Kama ni miradi ambayo imebeba taswira ya Muungano, mradi huu wa TASAF kwa kweli unaonyesha taswira ya Muungano. Na ukifika bara wanajua mradi huu uko mpaka Zanzibar. Ukifika Zanzibar wanajua mradi huu uko mpaka bara. Adhima ya mradi huu tunajua wote ni kusaidia kuondoa umaskini kwa wananchi wa Tanzania, lakini kupitia programu mbalimbali ambazo ziko kwenye mradi huu. Tunafurahi kwamba mradi huu hata hapa Zanzibar utatekelezwa kwa miaka 4, na tunafikiri kwa mujibu wa mkataba tulionao, mradi huu tutakwenda nao mpaka mwaka 2025 Septemba. Kwa hiyo kwa hali hii ambayo tunaishuhudia ya mabadiliko ya kimaendeleo, kiuchumi na uondoaji umaskini kwa wananchi, itakapofika mwaka 2025 mwezi Septemba, nchi hii itakuwa imefanya mabadiliko makubwa. Nadhani hata takwimu sasa tutakazozipata kwa mwaka 2025 zinazohusu maendeleo ya watu na uondoaji wa umaskini miongoni mwa Watanzania, takwimu hizo zitakuwa ni takwimu njema zinazoashiria utawala bora na utendaji mzuri wa kazi wa serikali yetu kwa pande zote mbili. Tunajua hapa, Mheshimiwa Waziri, mnayo miradi ya vikundi vya akiba na mikopo, mnayo miradi ya miundombinu, na miundombinu hiyo ni barabara, miundombinu ya shule, miundombinu ya vituo vya afya kwa maana ya huduma za afya, miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji. Lakini najua pia mnao ule mradi wa cash transfer ili kuwawezesha wale ambao hali zao za maisha ziko duni waweze kupata fedha za kuweza kujikimu, na kwa kweli fedha hizo zimeweza kufanya mabadiliko makubwa sana, na mradi huo unajikita sana kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la afya, kwenye eneo la lishe, ili kuhakikisha kwamba pia Tanzania na Watanzania wanapata lishe bora ambayo itasaidia kufanya makuzi bora na hasa kwa watoto.